Shida yako kubwa ni kuvaaga nguo expensive, ati unakuwaga na nguo ya any event, ati lazima ugue kama ngiri 20 ndivyo uimpress watu wenye haujui. Nikuulize kitu, hiyo ugonjwa imefika kwenu? Ya tuseme mko na msichana huwaga ananunua nguo ya kila event, na wale watu wenye anaenda kutisha ni watu wenye hajui. Unavaaga vizuri, unanunuanishaga vitu utishe wale watu wenye haujui. Njia moja ya kukufa maskini ni kukununuanisha vitu zenye hutaki kesho, ndivyo ufurahishe wale watu haujui. Ati ni profile yako unapandisha bei, unapandisha nini? Profile ni nini hii unapandisha? By the way, ni nini unafanyaga? Ni nini unafanyaga hii inafanya upandishe? By the way, unakuwa na kitu ingine ama ni mafurubanya? Unakuwa na kitu ingine wewe ama tu? Wacha kushindaga ukitutisha. Fanya hivi, pesa inakuwa na kazi mingi sana. Unaona kama mimi sikuwagi na nguo ya Sunday best, sikuwagi na nguo ya kwenda kanisa. Mimi pale pote penye nashtuka ninaweza nini ingia na zenye niko nazo, otherwise siwezi vaa expensive ati nikufurahishe na hunijui wewe. Kama utosheki na matishati zangu, we kaa vyenye unataka, lakini ujue. Na by the way ndivyo utishage kwa kila event ununuage nguo ya ngiri 20. By the way unakuwa na kaproti, unakuwa na kaproti, ama ni vyenye utasubua watoto wako ukiachia laana huku sababu ya makosa yenye ulifanya wewe. Fikiria twice.